Yelelele mama.
Sikitu, sikitu.
Mpaka sasa nasikia hajazinduka na harusi imefanyika hivyo hivyo.
Hii haijawahi kutokea hapa kijijini. Maskini Sikitu.
Lakini yote yamesababishwa na wewe. Laiti kama usingemuongopea kwamba utamuoa, yote yasingetokea.
Wewe unafikiri mimi ningefanya nini? Aliyakuwa mtu mwenyewe alikuwa anataka kujinyonga. Sikuwa na njia yoyote ile ya kumnusurisha na kifo. Ikabidi nifanye hivyo.
Sawa. Tuendelee kumwombea Mungu arudi katika hali yake ya kawaida.
Ni kweli.
Nimekuja kukuambia kwamba naelekea kijiji cha jirani. Hivyo kuhusu shambani, kwa siku hizi mbili utakuwa peke yako. Sawa. Kweli.
Zinduka. Umerudi duniani. Umerudi duniani. Safi.
Amezinduka. Yuko sawa.
Wakati mwingine roho inaniuma sana, hasa nikifikiria kilichotokea kwa Sikitu, nakosa amani kabisa. Roho inaniuma sana.
Ondoa shaka mwanangu Majuto, hayo yameshapita, mbona muda mrefu sasa. Na ninakushukuru wewe kabisa katika sherehe zote za mambo ya ndoa mpaka yamefanikiwa. Na Sikitu sasa yuko kwa mumewe, kwa hiyo usiwe na hofu katika nafsi yako.
Na vipi kuhusu hali yake? Anaendeleaje?
Hali yake inaendelea vizuri tu baada ya jitihada kubwa aliyofanya ngariba wetu hapa kijijini Mama Chakua. Kwa hiyo hilo usiwe na wasiwasi nalo, uwe na amani tu mwanangu.
Sawa. Mimi nilikuwa nimekuja tu kukusalimia na kujua hali ya Sikitu. Basi mimi ngoja niende kwenye mihangaiko yangu mingine.
Sawa mwanangu, karibu.
Haya, baki salama mama.
Wasalimie nyumbani.
Haya.
Mama. Yelelele mama. Yelelele mama.
Sikitu, sikitu.
Yelelele mama. Yelelele mama. Yelelele mama.
Sikitu, sikitu.
Jiandae leo. Leo siku ya kulala na mume wako Bwana Makusanyo. Ngoja ngazi imetaa. Pengine unanionea haya.
Naomba niache. Naomba niache. Niache.
Na tuwapende, tuwathamini, ni vipepeo wenye thamani, tuwalinde wawe na amani, isiwe leo kama zamani. Mila potofu hazina maana, wanapotezaga haki zao, ona ndoa za utotoni na kukeketana inawaathiri, oh huruma sana. Sasa jamii